Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom.
Hello?
Habari yako?
Salama.
Ulikuwa nadhani sitakupata. Unanikumbuka?
Kumbuki.
Sospeter kuturu Facebook. Ukanidanganya we ni msichana, nikakutumia fare, kumbe we ni mwanaume. Huyo ukora ukora wenu mnaenda nao mpaka lini?
Nani ulitumia fea?
Si Facebook,
Angalia vizuri bwana, mimi si wa hiyo nini.
si Facebook si unajiita Maimuna Mtamu.
Si huyo mimi bwana. Ai.
Wewe wacha kunipeleka hivi hivi.
Ati anajiita nani?
Maimuna Mtamu, umeweka picha hapo
Ona. Mtu kama ametumia nini yako alafu unapiga namba wrong, hiyo ni wrong number bwana.
Hii ukora ukora, hii ukora ukora nakwambia leo naifikisha mwisho.
Enda uangalie namba ulituma.
Unanidanganyaje wewe? Kwa nini uniwekee jina la mwanamke uniambie nakuja, tuma hiyo pesa 1800 nzima?
Ona. Hiyo ni so ona. Angalia namba hiyo kama ulituma kwa hii namba bwana. Mimi sio hiyo tabia. Umesikia?
Ukitaka usalama afadhali upatie tu dada yako akuje, lakini usipofanya hivyo tutapotelekana vibaya.
Mimi ndio nakwambia.
Ai, ati Maimuna Mtamu, kumbe na sauti mbaya, eh?
Ona, unaona hii namba unatumia? Unaona, ngoja, so utulie, nyamaza nikuongeleshe.
Ehe.
Unaona hii namba unatumia? Enda ujaribu kwa M-Pesa uone inasema jina gani. Hii si namba ulitumia. Angalia umekosa hata digit moja.
Si hivyo ndio uliniambia ukaniambia tu umerejesta na ID ya bro, nikatuma 1800.
Hey. Haya, angalia kama namba umetumia.
Option ni mbili, urudishe pesa yangu ama uambie dada yako akuje, ama tupeleke hii kesi mbele.
Haya, we enda. Enda. Na kubembeleza sasa unadhani ati mimi sikubembeleza hata sikujui.
Ndugu, sasa unanibembeleza na umekula pesa yangu.
Mimi sikujui. Mimi sikujui na unijui.
Sikujui kweli, lakini mbona pesa, basi rudisha pesa yangu. Hello.
Umesema kujui.
Wewe kwa
Ametumia mtu wrong number.
halo.
Sijui anaitwa Maimuna. Akishatumia Maimuna, hatujui apata jina ya Maimuna Facebook. Sasa amesema ati ametuma. Nikamwambia enda kwa M-Pesa, uangalie umetuma kwa namba gani, yeye ana insist ni mimi.
Ndugu,
Imagine nakwambia aenda confirm.
Na pesa imeingia hapa.
Hakuna. Sasa na shida. Ati uliniambia nikutumie pesa. Yeye ashakulwa pesa na mwanamke. Hawa ndio wale wajinga ati mtu anakwambia nitumie fare nikuje, alafu anatuma. Sasa naona ati ni mimi. Ati tu unaitwa mimi Maimuna. Yaani najaribu kumuelezea na anachukua kama fala sasa.
Maimuna.
Nakusikia.
Habari.
Nzuri.
Sasa. Wewe ndio amesema utakuja wewe sasa.
Mimi ndio nitakuja.
Sawa basi. Kama ni hivyo hatuna kesi.
Saa ngapi?
Kama mmekubaliana ukuje.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Kuja kama saa 11 tunatoka jobs 4.
Saa 11 na mimi naenda kazi saa 11.
Unataka kuja saa ngapi basi baby? Wewe ndio Maimuna Mtamu?
Saa hii siwezi kama.
Unataka kuja saa hii?
Naweza kuja saa hii.
Ah, sawa kuja. Wewe ndio Maimuna?
Imagine sasa akachukua utasema
Sasa mimi nakuuliza hivi. Kama mtu alijiweka kwa Facebook jina Maimuna na mimi siitwi Maimuna. Sasa unaona kuna shida hapo.
Lakini juu nishatuma pesa we kuja.
Pesa ngapi?
1800.
Uko mbali wapi?
Niko Kariobangi.
Sasa nikifika hapo nisimame wapi?
Nipigie simu, kuna mtu wangu wa boda atakuchukua.
Sawa, niko hapa flat.
Haya, nakupenda.
Sawa, na nimevaa t-shirt ya jeshi.
Umevaa t-shirt ya
Jeshi.
Jeshi. Ah, sawa mpenzi. Fika, ukifika unipigie.
Sawa, nimenyoa.
Umenyoa? Wapi?
Na sasa nimenyoa huku chini.
We, mimi naitwa Sugar Boy nawapigia kutoka Radio Maisha.
Hii simu. Huyu ni.